Nataka muanze kujifunza sasa, kwa sababu hayo ni maagano mwenyewe alivyokuwa amepanga kwamba siku akifa basi afanyiwe hivyo, kwamba yeye asizikwe kwamba amelala, bali azikwe akiwa ameketi. Ndio hapo mnavyoona wanavyoendelea hao wenye wako ndani ya kaburi, wanapoenda kubomoa lile sanduku na wataweza kumketisha. Hivyo ndivyo mwenyewe alivyopanga kwamba siku akifa basi ifanyike hivyo. Nataka ujifunze kitu chenye kinaendelea katika ulimwengu huu tunaoishi sasa. Wako wengi walioweza kuweka maagano yao kwamba siku wakifa wasipelekwe mochari. Wako wengi walioweza kuweka maagano yao kwamba siku wakifa wasizikwe na matajiri bali wazikwe na maskini. Hawataki kuzikwa kitajiri kwa sababu wanaenda katika mchanga. Mali zote walizokuwa nazo ni mali za dunia na wataziacha hapa duniani. Na huyu naye aliweka maagano yake kwamba siku akifa basi asilazwe kama vile wengine walivyolazwa, bali azikwe akiwa ameketishwa. Ndio hapo naona sanduku ilikatwa. Sasa hapo ni kubomolewa tu, imebomolewa ili waweze kumvuta juu na waweze kumketisha. Kweli kaburi haina huruma. Kweli kaburi haichagui masikini, haichagui tajiri. Kweli kaburi ni kaburi, hakuna jina lingine itaweza kubadilishwa. Hata kama ni kizungu, bado tafsiri yake itakuwa tu kaburi. Hata iwe Kiarabu, tafsiri yake itakuwa tu ni kaburi. Kaburi ni kaburi. Uzikwe kulala, uzikwe kuketi, bado ni kaburi. Kwa kweli mwenda zake anapoenda zake na akiweka maneno yake kwamba siku akienda zake basi kifanyike kile kitu chenye anataka kifanyike. Kwa kweli watu hawawezi kupinga, kama vile alivyoamua yeye mwenye kuongea. Tayari ashaenda zake, yeye ni kuambia watu aliwaambia, akaandika kama wasia, siku nikifa sitaki kuzikwa kama vile wengine, bali nahitaji kuzikwa nikiwa nimeketi. Yeye mwenyewe alijua kwa nini anaongea hivyo. Ndiyo maana siku ya leo anazikwa akiwa ameketishwa. Alisema munichezeshe na akasema muniketishe. Kweli kaburi ni tajiri. Tujifunze kitu.